Shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukichapata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Mama. Mama Pili. Mama Pili. Mama Pili. Mama Pili njoo jamani.
Nani?
Maana hata maongezi yenyewe nikiyaongelea ndani nitakuwa siamalizi shoga yangu.
Kuna nini? Maana paka unataka kuingia na mlango tena ndani kama kawaida yako, si umeupiga kichwa?
Yaani shoga yangu, yule Dipa na yule Siawezi wamerudi tena ndani ya nyumba.
Nini? Ha?
Wamerudi pale nakwambia nimeona kwa macho yangu na ninavyowaona hawajaja kwa kheri, wamekuja kwa shari. Maana mwingine kanipigia jeje hilo buti hilo, likinipiga la mgongo uti wa mgongo wote unavunjika.
Sasa umefuata nini jamani? Si tulimalizana nao tena.
Hicho ndo ninachokishangaa na ndo maana najua kabisa kama wamerudi round 2 watakuwa hawajaja kwa heri, wamekuja kwa shari, wamekuja kufanya revenge.
Sasa sikiliza. Hao wanaonekana kweli wamekuja kwa shari. Kwa sababu sisi tulikuwa tumemaliza kila kitu, yani tumeshamalizana nao.
Ndio.
Kilichowarudisha tena kitu gani? Hebu nisubiri.
Emsikiliza Sama Pili.
Nini?
Twende, twende.
Ha?
Twende.
Nisubiri sasa. Subiri hapo hapo. Tunaondoka wote.
Maana haiwezekani mtu tushamalizana nao, eh? Lakini watu bado wanakuja majumbani tena kutufanyia zogo ama kitu gani?
Kitu yani haiwezekani. Sasa umefuata kitu gani?
Ha?
Haiwezekani kwa kweli.
Kona avalia kibwebwe.
Ala, twende huko huko.
Tit for tat.
Titi for tat. Kama kawaida. Kwa sababu hawezi wakatuchezechezea namna hiyo. Wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi nini?
Daya moto ni moto.
Imekuwa kama bahari bwana, inajaa inakupa, inajaa inakupa.
Hawajaamka tu bado hao.
Hey! Alo, alo la.
Eh?
Waache wamezimia.
Amkeni au niwaogeshe na haya maji haya.
Amka.
Nishaamka.
Kashaamka.
Amweka hapo, amweka hapo.
Shoga yangu.
Hebu ni wewe.
Yaani safari hii mtu atakayejilengesha, yaani namdanjisha mazima. Safari hii mtu anakufa mazima.
Jamani mtu.
Safari hii hamtazimia.
Ndo ameshaamka dada yangu.
Nishapona, nishapona.
Umepona? Zunde umepona?
Au kama hujapona nikuulize.
Mimi niko vizuri, mimi niko vizuri. Jamani, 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 mwingine na wewe fata nani sina.
Ngoja nikwambie kitu. Hebu tuongee hapa tusolve jambo. Kwa sababu tokea mmeingia tunafokeana, huyu anazimia, mara kashapona ghafla, hatuelewi. Wewe nyie ni wanawake wenzangu. Sawa tumepandiana, ndio kila mtu, kila mwanamke ana tempa. Lakini mwisho wa siku wewe story yako naijua. Sitaki kuisikia. Lakini ndugu yangu, hebu nieleze. Mimi sielewi. Hebu nieleze tu kinaga ubaga. Basi. Kwa sababu tutafokeana hatutapata mwafaka.
Ja kwanza nikuchane manzi short story ikawa short kweli. Wewe hapo unijui wala mimi sikujui. Kwanza first of all huyu niga huyu kaniletea mitikasi ambayo mimi nilikuwa sina kabisa kwenye maisha yangu. Yaani ananiletea mitikasi ambayo siielewi. Mara ya kwanza nimekutana na huyo Masantula huyo. Nimekutana naye kule toroka uje. Nikaspend hela zangu za kushato ambazo nimeibuka nazo hapa dizi mbala kutoka huko Morokowinyo kuuza mamzigo yote nikatimba hapa.
Ukamspendia huyu?
Nikatumia hizo hela. Nisikiliza taratibu, tuliza wenge, tuliza rinda mama.
Kwani hii dunia inaelekea wapi? Yaani kama ingekuwa tunazurura pama wanavyosema dunia inazunguka, ikifika mita fulani hivi ya Argentina pale nashuka, siwezi kuendelea na safari. Haki ya Mungu.
Yani
Nini?
Vipi bwana wewe?
Nashangaa.
Yaani mtakuja kuniua mimi, mtakuja kuniua. Maana hapa kilio kilikuwa kinadukinda na kichukua na kirudisha na kiambia tu mtakuja kuniua jamani. Mtoto mwenyewe, mtoto wa marehemu mimi, mtakuja kuniua.
Hebu sikiliza bwana. Usitake kupotezea maboya hapa. Kwa hiyo unataka sisi tutembee vipi yani wewe usiweze kushtuka? Unataka tupame kitu gani? Alafu wewe Masantula unataka kunichanganya. Hivyo walikuwa wapi? Nimekutafuta kila pembe, kila kona sikuoni. Ulikuwa wapi?
Sikia nikwambie Zuu. Mimi nimetoka hapa nikamtafute nani? Baba Juma. Umeona bwana? Ili Baba Juma nimwambie bwana Baba Juma nyumbani kushakuwa na balaa. Lato karudi. Siangwezi karudi. Umeona bwana? Baba Juma naye alivyokuwa na akili mbwimbwi mbwambwi, hajielewi, tunarudi kaingia tena kwenye 18.
Ha?
Kwa hiyo ninavyokuambia saa hizi Baba Juma yuko kwenye kundi la mateka.
Eh?
Huko kwa kina Lato huko.
Tambua ndo Pili mwenyewe huyu.
Ah, okay.
Umenielewa eh?
Kwa hiyo huyu tulimtoa, tulimkuta samani dadangu, huyu nilimkuta. Kwa hiyo huyu ndo akakuta.
Yaani toa majala yangu nipe mapesa yangu ning'oe.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim mama kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama kitimtim mama kitimtim.
Wamemteka.
Oh!
Baba Juma.
Tuli. Nini? Nini? Sasa hapo
Nataka niende. Hivi vipi?
Maniga.
Hapa.
Jamani mimi nacheka kama zuri.
Mimi si ndo babako. Unanisikiliza mimi mwanangu? Pili, kuondoka kwako Pili ndo kuja kumeleta shida. Ndo kumekuja kuleta shida Pili, mimi nakwambia. Unaona bwana.
Hivi nini Baba Juma, ngoja nikwambie. Wewe unataka mimi kunipa mzigo. Mimi nilipoenda huko kudangauka, uliona kuna wanaume zangu nimefuatana nao wamekuja kunitafuta hapa. Nilimaliza mambo yangu. Wanaume kwenye ndoa ndio tunajua wanachiti, lakini heshima, wanawake wake wamenijia kifua juu, kila mmoja ngoche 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 ngoche.
Pili, kumbuka mwanangu. Ondoka ondoka yako tulikuwa tuna mawasiliano na wewe sisi yoyote.
Kwa hiyo
tulikuwa sasa yule Zunde naye ndio hivyo, na familia tulikuwa tumekaa tukajadili pamoja kwamba huyu mwenzetu anaishi vipi, kwa sababu Pili ulivyokuwa umeondoka Zunde naye alikuwa anapata tabu.
Hiyo naijua.
Akawa na mashiko.
Mkashindwa kutafuta wanawake wastaarabu wenye maadili, mkamtafuta. Yenyewe mnaona wanawake wazuri ni wanawake ambao wako sawa.
Unajua
sema yule siazi yuko sawa.
Wale wote wako sawa.
Huyu mwingine aliyekuja hivi naye yuko sawa.
Kama vile una mkutano wa nzi hapa. Umenisikiliza? Kwanza mimi naona kabisa, naona kama huku nakuelekea kabisa ndio hela yangu sitaipata, na ushaniharibia maisha, ushaniharibia mitikasi, nishaonekana nimeolewa, ushaniingizia nuksi kwenye maisha, na sasa hivi mimi sioni hata cha kufanya. Kwa cha kufanya sasa hivi mimi hapa nimetimba sasa, ndo nakuwa wife. Yule OG sasa, yule OG jo yule.
Sawa, yule ana maadili yule mzaramu wa mwisho uzaramoni. Huyu mwingine hivi alokuja nilisikia tu ni msichana mwenye kipini, ila sikujua kama muonekano wake na maumbile yake atakuwa vipi. Kwa hiyo mlishindwa nyie kutafuta. Mimi nikileta mchungaji wa Kenya hapa kutakalika. Nikileta mwanangu nenda kudanga huko kwa nitakuwa nimeleta dharau nyumbani.
Ingekuwa vita. Tatizo hapa kubwa Pili mwanangu yalikuwa ni mawasiliano. Ndio maana sisi katika kunusuru hali ya Zunde tunaona tumtafutie mtu kidogo labda aishi naye. Lakini sasa mtu anavyokuwa anakuja anakuwa mikono nyuma, lakini baadaye mkishaishi naye mkishamzoea ndio maana mtu anakuja sasa anaanza kufunguka.
Kwa hiyo Baba Juma, wanawake wawili hapo unafanya nini?
Unaona bwana? Sasa hapa wewe, yani hapa sio swala la ugomvi mwanangu. Hapa tufanye mpango.
Nikawachekeni wapikie chai wanywe, si ndio?
Sivyo hivyo tukae, sio masuala ya kugombana, tukae tumnusuru Zunde.
Tucheke, Tumnusuru yeye anaumwa. Yaani Zunde anusuriwe, mimi nisinusuriwe. Mimi mwenye bwana nifanye kitu gani?
Sasa yaani hapa mwanangu hapa sasa tuweke ustaarabu. Unafikiri sasa tutafanyaje sasa?
Wewe ndo mtu mzima.
Aya, what is conclusion over here?
Wewe ndo mtu mzima. Mimi naweza nikatoka hapa nikatoka zangu nikachukua panga nikamkita mtu mmoja chwa cha roho chwa cha roho nikaona nimevamiwa nyumbani kwangu.
Sasa kesi ya kuua sio nzuri sasa mwanangu Pili.
Mimi wamenivamia. Alafu Zunde jinsi alivyo, wanaume jinsi mlivyo. Zunde yeye anazimia. Najua hazimii. Nyie nawajua hii nyumba. Nawajua tangu mnazaliwa mpaka mtakapokufa. Hamjazimia chochote. Zunde haumwi na moyo, haumwi chochote.
Wewe punguza munkari, punguza munkari mwanangu.
Mnanichezea mimi picture. Badala nyie wote ndio muwe upande wangu. Fresh.
Punguza munkari mwanangu Pili, punguza munkari. Kwa sababu utakavyoleta munkari hapa sasa, unaleta munkari na vitu vinazidi kuwa vikali. Ukileta munkari vitu vinazidi
Hapa hapa.
Jamani.
Sasa kwa nataka mke, nimekuja sasa, nimekuwa mke sasa.
Hatujamaliza. Kelele.
Muache aende. Pengine anaenda kujifungua vile vifaa vya uzazi. Nyamaza.
Tulieni basi jamani. Mnaona mambo yanavyoharibika lakini.
Yakiharibika sisi tutayatengeneza. Na yule kama kaenda muache, kama pale alipo kabeba vifaa anaenda hospitali atajua mwenyewe.
Ndio mke ushanipata baba. Sikuwa nataka mke ndio nimetimba pia.
Alafu na mimi Zunde, kipindi kile nilivyokuwa nakusingizia singizia kwamba nina mimba, nafsi yangu ilikuwa inanisuta. Kwa hiyo baba, sasa hivi ndio nimekuja tumtafute kabisa huyo mtoto mwenyewe.
Wabi
Hapa hapa. Unaionaje hiyo?
Basi ngoja.
Tulia bwana wewe. Wewe vipi wewe ni aje labda?
Sisi tumela mbegu bana.
Niache basi kwanza.
Jamani, mbona mwendi?
Huyu hataki kwenda. Hataki kwenda.
Huyu ndio inabidi aende. Mimi msindikizaji tu. Nipo hapa kama chawa.
Sawa, wewe msindikizaji.
Mwenye shida nani?
Lakini wewe unaelewana naye yule shoga yako.
KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM jamani, KITIMTIM. KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM jamani, KITIMTIM.
Naelewana naye tunaongea lugha gani?
Atakuelewa. Sema sasa wewe tatizo
Ora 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 oya vipi aisee, mbona mnapanganga sana aisee? Kuna tatizo gani hapo?
Nataka hela. Nikatoa 300,000 yangu ikaenda hivyo hivyo.
Mimi sipendi tabu. Na nasema hivi. Kunikamata ni kazi sana. Yaani watapata tabu. Yaani kama yaani wale wazungu walivyokuwa wanamkimbiza mkwao, wale labda nijiue ndio wakamate. Labda. Yaani kama wazungu na mkwawa, yaani hivi. Watulie. Watulie, nasema watulie.
Mbona mnajiunyaunya? Vipi kwani? Yaani mmekuja na habari zipi? Maana tuwaelewe, wewe unaangalia pembeni, wewe una nini? Shida.
Yaani wakati sisi tumekuja kusema za ukweli, mimi kiukweli kakaangu sijamuelewa kwenye hiyo hali alokuwa nayo. Na mimi kama vile damu yake nisingeweza tu kumuona kwenye hali hii afu ili swala nikalikalia kimya. Yaani nisingeweza kabisa.
Na ndio maana tulistaki.
Sasa kaka yenu hapa ana raha.
Katikati hapa.
Ila sio 200,000. Ni juu ya Kwa hiyo tuseme 600,000, 7, 8 au tuseme kama milioni hapo afu tuone.
Juu yake kidogo.
Au 600,000, 7, 8, 9.
Sasa kwani tulumbane?
Ah, sasa fresh. Ah, mimi ngoja nikawaonyeshe. Nilizaliwa asubuhi. Wakati jua ndo linafanya fiu.
Mwa ukakua.
Na sijazaliwa Jumanne siku ya dhohari.
Na nchi zote zimetembea.
Mimi naenda pale, hela yao naitoa. Sasa hivi nifuate.
Sawa mwanangu. Twende tukamalizane nao. Mimi nakukubali.
Inuka. Ainuke mimi nione kama atainuka.
Kaka inuka.
Nani ainuke? Nani ainuke? Wa nini mwacheni hapa hapa?
Mbona kwa
Mwacheni hapa hapa, mimi na mambo ya kufanya. Namaliza sasa hivi. Nimekwambia sijakwambia?
Umeniambia mwanangu.
Naomba nijue sasa hivi muda huu huu. Dada anadai bei gani?
Majirani tunataka tulipwe.
No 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 mama, nataka kulipa mtu.
Na atawalipa kweli majirani.
Kumbe nyamazeni, mwenye hela naongea.
Ndio mwanangu,
unadai bei gani?
Calm down, calm down, calm down, calm down.
Nikiwa kama chawa wake. Sema unadai bei gani bibi?
Nadai milioni 7.
Wabio.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, Oh, KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, KITIMTIM, KITIMTIM, KITIMTIM mama,